أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Tawfiqi ya Mujitu chimo katika tafsiri ya Qur'ani na leo chiko katika Suratul Ahzab, chikomero katika Suratul Ahzab. Na sura hii ni suratun madaniya, ni sura ishikiriza Mtume sallallahu alaihi wasallam naye uko katika muyi wa Madina. Aya zake ni 73. Insha Allah tutafanya darsi ya kanda na darsi ya pili biidhnillahi alkarim, isiwe kichwele landre. Al-Ahzab, nini sababu ya kishikizoa sura kama hii? Sababu nuzuli, nakambiliwa ziko sababu kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam uko katika muyi wa Madina. Katika muyi wa Madina wantu wala wengine la mnantatu, waliko Mayahudi, waliko munafiki wanakudawa ni Islamu nao mara ni makafiri, hapa ntawako na hapa ntawako, na Waislamu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, muhajirina na ansari. Isa tena Mayahudi waondoshele wafanyize fitna pamoja na Quraishi na kabila zingine za Waarabu kuondoka wele hizbu. Hizbu maana ni jamaa zisikumangeno kajabu fulani wa kumangene kuondoka kwao na kubegua Mtume na masahaba we kwao na kumalizoa habari za dini ya Islamu kwao inakumalizika. Sura hii takuodhera tarafu ya zita ya Ghazwatul Ahzab ama Ghazwatu Khandaq, na yimo inakuodhera qadhiya ya Zaid ibn Haritha wa Mtume sallallahu alaihi wasallam la siro huri chimaliza merlo muke na ichi vilo Zaid ibn Muhammad. Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa hada kila mona vilo ka ina ya wawai Haritha. Chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kabile muke Zainab binti Jahsh kabilo. Chimaliza Zaid mudaila wangeno naye malizo kila chintu na sulo mlata Mtume ambe rinda simlate ambi basi nofete na sulo mlata mudaim la siro Mtume sallallahu alaihi wasallam Mujitu subhanahu wa ta'ala ambe chukhuruwezewe chukhuruwezo wa makafiri wanze kodha kwa mno mana muke wa manawe na kabilowa naye uso manawe vilila tuka inaye hakika siwo hizo ni ada za jahiliya. Mujitu subhanahu wa ta'ala takichereza katika zita hizi na katika sura hii jisa sura biidhnillahi alkarim. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillah, na kaanza sura hii tabaruka ka ina Mujitu. Arrahmani muammimu rahma, rahma ni amma duniani ka Islamu bana kafiri hupata rahma Mujitu duniani, mwenye mtia na mwenye na maanso wote hupata rahma Mujitu duniani. Arrahimi mukhassisu rahma, rahma ni khasa akhira hupatuni wantu muumini tu wa muumini Mujitu. Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa ya ayuha nabiyyu, aya kanda khitabu ile nakodishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nakabiliwa ya ayuha nabiyyu, ewe Mtume, ittaqillah, mtie Mujitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu mtie Mujitu, maana hapa daima kumtia Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu mamurile kuwaena na mtia Mujitu na thibita katika taa na thibito. Wala tuti'i alkafirina, wala siwati'i makafiri, walmunafiqina, na munafiki siwati'i. Inna Allaha kana aliman hakima, inna Allah haqiqa Mujitu kana were Mujitu subhanahu wa ta'ala aliman, menyekiwa kila chintu, ahwali za ibada watana zote zinaturuko nana kufonana na kantu kandala nana kuzalowa nana zote ahwali ya watana wote aliman nimenyekiwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hakiman ni hakimu katika ahkamuzi, Mujitu ni mwenye hikma na ni hakimu katika ahkamuzi. Wadoa wamilile makafiri ya Quraysh wamilile Mtume sallallahu alaihi wasallam bileve abudira moja yitu siwatande misalamu yitu alate siwatande nini kila chintu moja yitu aya siyatande. Mujitu subhanahu wa ta'ala mbile wala tuti'i alkafirina, siwati'e bilkulia siwati'e wala munafiki siwati'e. Mujitu subhanahu wa ta'ala mrebere. Chimaliza na kambilowa ya pili, aya ya pili Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa wattabi' ondoka rasha ma yuha ilaika, yawe na kishikilizowa na kuwahilowa na kishikilizo wahi iruko Siwo yena kwaduka chitache Mujitu pakubayina kwaye hishikilizowa kamujitu min rabbika ila zilo kamojo rasha iyo rasha. Ittabi ya Muhammad ma awhahu Allahu ilaika min alqurani, Qurani ya Mujitu khishikilizo rasha iyo, washar'i na shar'a Mujitu rasha. Inna Allaha haqiqa Mujitu kana wele bima ta'maluna kayani nakhfanyo yote khabiran, Mujitu ni khabir na iwa amali zinu zote sikowete Mujitu subhanahu wa ta'ala muttali'un ala a'mali alibadi, Mujitu na kuona kila chintu chihaba na shukuru cha wantu wanafanyo Mujitu subhanahu wa ta'ala na kuona. Ambila Mtume sallallahu alaihi wasallam faramila katika aya 3, watawakkal ala Allah, tawakkali Mujitu, miskatile Mujitu, miskatile katika amrizo zote. Nayo ni chintu muntu muumini amrize wa ufawidhu amri ila Allah, amrizo zote mtegemeze Mujitu, miskatize Mujitu, Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wakafa billahi wakila, hutosha Mujitu subhanahu wa ta'ala khuwelela wakili, ntaku wakili msura bora kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ay wakafa billahi hafidhan, hutosha maana Mujitu mwenye kuondoka kuhafidha, wa nasiran mwenye kuondoka khunusura bila Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ay fawwid amraka ila Allah, amrizo zote iskatiza kamujitu subhanahu wa ta'ala. Wathiq bihi, wanauthiqa na Mujitu subhanahu wa ta'ala, fahuwa kafika, ndiye mwenye kutosheleza Mujitu subhanahu wa ta'ala. Man tawakkala alayhi, mwenye kuondoka kumtawakala ndiye mtoshelezo Mujitu subhanahu wa ta'ala. Aya yani Mujitu subhanahu wa ta'ala olkomoi chidaa chivila ruhu chi kuwai nazo qalbi mbili, yani muntu forte nazo qalbi mbili, dhil qalbaini chivilwa ni muntu mwenye qalbi mbili. Mujitu subhanahu wa ta'ala ziko zintu zisituko katika jahilia na sula kisfanya wadhihi kwa jabu hizi ntaziko katika yakanda ni hii ma jaala Allahu, Mujitu ntakhfanya wala ntakumumba muntu lirajulin, muntu min qalbaini, kuwai mumbili qalbi mbili, fi jawfihi, katika marungo yake kuwai mumbilile qalbi mbili ntaziko. Hizo ni jawabu za jahilia reptamani. Ya pili wakuwa mochi daa maana kama sura qad samia dhihari fanyo we maana shikoshtana we ni sukhudari we ni kama ngowo ni kama mamewe ni kama mamewe jiwe micho khudara dhihari. Na kwa hada Mujitu hizo ni jawabu za jahilia, muntu hakueleli mamo muke tu awe mnowero kuondoka kubadilishira wele mamo hawi. Na kwa hada wama jaala azwajakum, Mujitu ndakhfanya wake winu allai awaje tudhahiruna wani ndakhfanyo dhihari na kuhadus khudari wen mongoni kama ngwa mame tu minhunna wo au wake awo ummahatikum, kuwao ni mama yinu sio mama yinu. Muntu chadajisiyo kufanya kafaratul udhma ndicho ana sula mrudira oyo mkewe kuondoka kwa na kulala naye, eleza katika sura ya qad samia. Iyo kanda ni hadi ntaku kalbi mbili. Ya pili wake winu wakhadir kinwela mama yinu reptamani maana. Ya tatu Mujitu kwa hada wama jaala ad'iyaakum, wala ntakhfanya awajewana wani na kuondoko na kuwa vilo kama ina ya baba wingine, kama Zaid ibn Haritha ondoshala vilila Zaid ibn Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye muzilo mlasilo hurri chimaliza shikora kake nyumbani mpaka zazile mana chivilo Usama ibn Zaid chiviloa chiwapenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hibbu rasulillah chiviloa Usama ibn Zaid. Isa tena nakambiloa siwa vileni kama ina yinu wana wantu kuondoka kwa vile maina yinu reptamani. Ni jawabu za jahilia spisolo mbele dile wama jaala ad'iyaakum, takhfanya Mujitu subhanahu wa ta'ala wani na kuondoko na kwa vilo kama ina yinu kama ina ya baba wingine kwa baba yao maanaye abnaakum, kwa wana ao wanawelele wana winu, maana mubli moi to mtu moi kwa ondoshere khuelele maanao sifanyeni jisio Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa dhalikum qawlukum, hiyo ni kauli yinu toka kanani muke huyu mukewa kwa weni mbele mame kuwami nazo kalbi mbili na kuhado kuwawe huyu ni manawa nawe so manawa. Hizo ni qaulukum, ni kauli zinu, biafwahikum, kakana zinu tuna kuhado. Wallahu Mujitu yaqulu alhaqa, na kubayina na kuhada haki na kuhado. Wa huwa naye Mujitu subhanahu wa ta'ala yahdi na kulongola as-sabila Mujitu subhanahu wa ta'ala ndila ya haki na kibayino Mujitu subhanahu wa ta'ala na kubayina yo haqiqa iyo. Ud'uuhum liabaihim, wana wavileni kama ina ya wawa yao. Huyu simvile tena maana Zaid ibn Muhammad, maana kwa hata khudaharata nani akhadiri ni maana wawe na mkorshuka ko nyumbani tu, mvileni ka ina ya wawe, ndio chivilo Zaid ibn Haritha. Ud'uuhum, wavileni liabaihim kama ina ya wawa yao, huwa aqsatu, hiyo ndio adilifu zaidi kwa nina kwa vila kama ina wawa yao na iwo na mzazilo inda Allahi kamujitu adilifu zaidi ni kuvilowa kawaziri wao au wazazilo. Fa in lam ta'lamu abaahum, chuwaini maana haisowiba mzerevi ni nani? Fa ikhwanukum fi ddini, ni nruza zinu katika dini. Innama almu'minuna ikhwa, wantu mu'mini ni nru, huyu ni nru winu. Hata hada mathali mana zazila baba minkirilo muke alikotila mimba takuviloka ina nani? Takuviloa Umar bin Abdillah. Bin Abdillah, Abdillah ni mtana mujitu, maana uni mtana mujitu bas takunasbatilo jisio wengine hado hadire wa mawalikum na ni wenza winu vileni kwa ni wenza winu ama wenye kinusura nduza zinu maana. Walaysa alaykum junahun, wala ntaku yinu makosa wala hanpati madhambi fima akhtatum bihi, kayani nfanyizo kama kosa ni wavililo. Mathali muntu nasula mtuma mana sukhuni mambi mana wa kwawe na kunasbatia ruhu mana ombako so mana fulani enda a mana wando khushukura mana wa yawe na kwa dujisio haidi bichintu Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa do. Walakin yimpi pato madhambi ma ta'ammadat qulubukum, za qalbi zinu kusudililo sfanyizo ka khastikum vila mana muntu kamana oyo ka inayo kwawe na kwa do ndiwe babaye basi tena badililo babaye na kufanya kwawe ndiwe babaye nawe so babaye sfanyeni jisiyo na kureba. Wa kana Allahu wele Mujitu subhanahu wa ta'ala kana ka lugha la Charabu waliko so waliko tu Mujitu isasiu a wa kana Allahu wele Mujitu ni daima Mujitu ghafuran ni mwenye kusameha madhambi ka wenye kuleta toba Mujitu subhanahu wa ta'ala uko tayari kusameha, rahiman ni rahimu Mujitu subhanahu wa ta'ala ka watana we jalla jalaluhu. Annabiyu Mtume sallallahu alayhi wasallam nakambiliwa aula, ndiye aula zaidi kuondoka pendoa kwaye kuondoka khti'owa kuzowa Mtume sallallahu alayhi wasallam nakambilowa na haki zaidi na haki yo pisuwa mbele na mahaba yo pisuwa mbele na taa yo pisuwa mbele kulko mahaba ya kupenda ruhuyo. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi, hadile imani ya mukatikino haikamiliki mpaka nampendemi zaidi kolko wazelewe kolko wanawe kolko nafsiye kolko kila chintu wal hawa na hawa nafsiye. Hadire annabiyu mtume aula ndiye aula zaidi kuondoka khpendoa kuondoka khti'oa kuondoka khpisuwa mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam adire katika taa na kila chintu. Aula kanani kawantu bilmu'minina kawantu mu'mini min anfusihim kolko nafsi zao wanampende mtume wanamtii mtume kolko nafsi zao. Wa azwajuhu ummahatuhum, na wake wa mtume Mujitu hokomele kuwawo ni mama ya wantu mu'mini, so mama yao wao takhadiru kenda kuwaona kubdahalata iye mama ya sharafu. Na Mujitu fanyize haramu baada ya mtume kufa, aya takinenda itakuya kwa chifa ni haramu kuwaona kenda kuloloa akiwa mtume kwa sababu adini mama yinu au. Wa ulul arhami na awaje wenye chizazi katika wo hadire ba'dhum baadhi yao kuondoka kudahalatana aula ndio aula zaidi bi ba'dhin ka baadhi fi kitabillahi, hiyo ndio ni kiimo katika hukumu ya Mujitu katika chuo cha Mujitu katika lauhi mahfudhi. Min almu'minina korko wantu mu'mini tukuondoka kumdahalata muntu menziwe walmuhajirina ama muhajiri u gurilo mingine kuondoka kwa aina na mdahalata tu. Ulul arhami ndiwo haki zaidi kwa wana kuondoka wenye qaraba Ndiwo kwa hondoko hudaharatano ba'dhum aula bi ba'dhin, ndio ola zaidi kwao na kuondoka kudaharatana fi kitabillahi min almu'minina illa an taf'alu, chwani ntan kuondoka kwa nakhfanya jisio ila awliyaikum ma'rufan, illa an taf'alu, illa chondoka ninchifanya ila awliyaikum wenza winu, nayo menza nayo maana wawe mkorshezo nayo jirani mape ma'rufan zema zema, takhadira kumhebela muntu na menza wo khimfilo takhadira kuondoka kumhebela maadamu na thuluthi katika mali ukhadira kuondoka kuwasa, kuondoka kumpa muntu kuije chiwaye wele khadira mchiwaye na kula tawasia kukhadira thuluthi ya mali kuwaye na kula tawasia hadire illa an taf'alu chwani ntankondo illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, illa nchondoka fanyiza zema tumahine ntakhadira maana kuani na kuondoka iyo dahari chizo kwa pantu winu wanapate jisa ifungu wingine awa kuani na kuwapa kama wasia kwa na kuondoka kama heba na mhebela. Kana dhalika iwele iyo fil kitabi katika chuo cha Mujitu subhanahu wa ta'ala ama katika lawhi mahfudhi dire masturan yandishilla ay muthbatan ithibitila hapo muqaddaran iqaddirila hapo laysa amran hadithan ba'da dhalika mtako chiru takuondoka kula watu baadi hapo. Hii ni hukmu ya Mujitu pisizo amri ni jisio Mujitu subhanahu wa ta'ala kwada wadhkur kumbuka idh wakti maana chiwana wa idh maana wadhkur kumbuka idh wakti akhadhna shteto minan nabiyina kamitume mithaqahum balan yao nzito shteto wa minka kako we Mtume Muhammad hapa Mujitu dhukurile mitume mitano, mitume watano dhukurilo nao awa ni ulul azmi min ar-rusul awajiwa petu mtihani zaidi na wana daraja nkulu kama Mujitu zaidi hadi wa minka kako we Muhammad wa min Nuh na mtume Nuhu wa Ibrahima na mtume Ibrahimu wa Musa na mtume Isa Musa wa Isa ibn Maryama ibn Maryama wa Isa ibn Maryama takuona wote dhukurila ina yao tu Isa ibn Maryama sende ka doni mana Mujitu maana wa Maryamu Mujitu munzile ka qudra munzile jisa Adamu munzile ka qudra wa akhadhna shtete kawo minhum kawo mithaqan ghalidha miballani shadidi ya nguvu wasu maana ibalani yao iteta kawo kuwao watakuondoka watakomeza dini ya Mujitu kuwao watakisimika dini wao watakuondoka watasadikana huyu haende mpinga mtume mingine mtume takuyo hampingi mtume wa mbele hadire na mtume takuyo tukubashira uje na kuyo baadie wa an yubashira sabiqu biman ba'dahu kama mtume Isa ondoshero rasulun yati min ba'di ismuhu Ahmad konda kukubashir la wantu kwa mtume takuyo baadia ni Ahmad mrasheni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liyasala as-sadiqina an sidqihim Mujitu ni liyasala Allah kuondoka Mujitu kwa uza al-anbiyaa wal-mu'minina mitume na wantu mu'mini as-sadiqina wa baramalilla an sidqihim na lillakawo Mujitu subhanahu wa ta'ala katika kauli zao lilla inasulowa katika stendo zao na katika kuofisha balani yao kwa kutimiza balani yao an sidqihim watimize so waadda lilkafirina Mujitu subhanahu wa ta'ala wadarbatilile makafiri wanakumizo Mujitu na mtu wewe na kizo chuo cha Mujitu na kizo amri za Mujitu wanafanywa na kurasha hawa ya nafsi zao. Waadda lilkafirina darbatilile makafiri adhaban adhabu aliman yenye ulazo zaidi Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa dum ya ayuha alladhina amanu inni wa antum mu'minu Mujitu shikasa aya na kwa ya ayuha alladhina amanu inni wa antum mu'mini fungula ishkilo na kabilowa mufasiri na wado ni kuwa Mujitu subhanahu wa ta'ala ama na khamura jawabu ama na khureba jawabu hapa na kwa udhkuru ni'matallahi alaykum kumbukani neema za Mujitu iluyinu. Hapa aya hii ntasasi kuondoka kifasira au ahzab baadhi yao kwa huwa ile jeshi 10,000 Mtume sallallahu alaihi wasallam naye tayarishize 3,000. Salman al-Farisi ni watu wa Fursi oko pande za Irani wa mambili Mtume sallallahu alaihi wasallam mambili nao rai mi kitu oko wantu wachiwaona kililoa jisi washtumba iboholi ikulu waskadire kichilila yondila kingilo mahala zingine majabali isa tena Apa mahala iyo ndila ya kigililowa tumbe mijabali mibohori mikulu sipate kuondoka kwao nakupita karaha tujisiye Khandaq watunzile hata leo yiko izo alama iziko msikiti saba hapo nini kila chintu Ghazwatul Ahzab ama Ghazwatu Khandaq vile watunzile mibohori mikulu mikulu watunzile wasipate kuondoka kwao na kingililo ka ghafla na awo makafiri 10,000 wa ilo Mujitu subhanahu wa ta'ala chimaliza ondroshele Mtume sallallahu alaihi wasallam lonzile dua lonzero mbe watunzile mibohori ayo na Mtume saidile tunzile kila chintu na chimaliza Mujitu subhanahu wa ta'ala dua ya Mtume jibile Mujitu iwaletelile makafiri waji ipipo shadidi ya kuadhiba ya birdi kama sumu chimaliza ishikilize na malaika kuondoka kuhalika mpaka wafakete fakete. Hadiri Mujitu subhanahu wa ta'ala ya ayuha alladhina amanu, eni wantu mu'mini masahaba Mtume akambiliwa na wantu mu'mini badhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukani neema za Mujitu ili yinu, idh ja'atkum junudun, mudawe nililoni iyo ghazwatul iyo al-ahzab au khabila izo za Waarabu wote wa ilo kwa na kusura kimbiga alaykum fa arsalna alayhim chuwatumilile ilu yao haraka rihan ipepo shadidi wa junudan lam tarauha na chuwatumilile maaskaria anta nakadar kuona malaika. Dire maana yudhakiru Allahu almu'minina bi ni'matihi alayhim yawm al-ahzab, Mujitu kukumbusha watu mu'mini kumbukani siku ya ghazwatul ahzab hapo muda Mujitu nusurilo hina ijtama'at jumu'un kathiratun liqitalihim, muda wa kumangeno kabila nyingi za Waarabu na Mayahudi na munafiki wengine washikamano nao kuondoka kwao na kuwapiga Waislamu. Fa arsala Allahu alayhim rihan shadidatan, Mujitu tumile pepo shadidi pepo shikizizo wa junudan min almalaikati na jundi kuu jeshi shikizizo ya malaika Mujitu shikizizo lam yaraha almuslimuna, Waislamu tawakuona iwani waliko jeshi nkulu ishikililo kinusura wa junudan lam tarauha wa kana Allahu wele Mujitu subhanahu wa ta'ala bima ta'maluna kayani nakhfanyo basiran nakuona iwa kila chintu chawe nakhfanyo iwa kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala nakuona Allahu ma'i Allahu yarani, Mujitu uko nami saa zote wa huwa ma'akum aina ma kuntum, mudawe tasuluku maansa nakhtoshontakuna khuono funzile milango nazoroko ukubepeke nasula kubola nasula fanya maasi sokunga jambo mbovu hada Allahu ma'i Mujitu uko nami Allahu yarani Mujitu nakumbona mi hadire wa kana Allahu wele Mujitu bima ta'maluna kayani nakhfanyo yote hadire basiran ni menye kuona Mujitu subhanahu wa ta'ala. Idh jaukum, idh wakti jaukum, iyo jeshi nkulu ya ahzabi iyo kabila hizo mbalimbali zino kinubla jaukum waniloni min fuqikum ka ilu yinu katika majabali wa min asfala minkum na ntiri yinu milogani hapo gudbeto petondile gudbeto nililo hadire wa idh zaghatil absaru na mudamato mpaka yawererseto ka huzni zaidi na shtisho chiningiro wa balaghatil qulubu alhanajira na skomero qalbi mpaka skomero apa igoromboni skomero maana iyi ni kahofu zaidi hadire watadhunnuna billahi adhununa mpaka nwere dhanna mbalimbali ziningiro katika chitani kinu udhanno ningi takichisaida so Mujitu takichisunusura so ichimalile so lamna kalamuna ziningililo Mujitu subhanahu wa ta'ala yudhakiru almu'minina yudhakiru Allahu shiddata alkhawfi na kukumbusha yadhkuru Allah Mujitu na kudhukura shiddata alkhawfi allati asabat almu'minina iyo khofu zaidi waingiro mu'mini fi ghazwati al-ahzab hina ahata bihim al-a'da'u mudao maadui wa mershezo Madina min jihatin mukhtalifa jiha mpande zote adire fashakhasat al-absaru min shiddati al-khawfi adire mato yawerersete ka khofu jisayo ningi waltarabat alqalbi mpaka zisule kula wakakanani jisayo shtisho chiwero ningi watadhunnuna billahi dhununa Mujitu subhanahu wa ta'ala charadire hunalika hapo basi hadire ibtuliya almu'minuna Wajaribila zaidi watila katika imtihani mujitu sai kulawanganya wantu muumini khalisi na wantu munafiki apo عند شدة الأحزاب والخوف من خوف ولنيجي اختبر المؤمنون wajaribila mujitu subhanahu wa ta'ala wangalila liyadhhara sidqu imanihim kudhihira iyo lilla ya imani yao nani muumini kamili lilla na mtuyo mujitu hadire wazulzilu zilzalan shadida hadire waharikishiza haraka shadidi iwapeto maana ya imtihani mkulu siku hiyo iwapeto. Na alibtilau sunnatu min sunanillah, na muntu kuondoka kuetelewa mtihani ni ndira katika ndira za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wallahu yabtali ibadahu, mujitu wajariba watanawe kila moyo, mara ujaribu marunguye, ujaribu maliye, ujaribu wana, ujaribu afya ye, mara islamu, ujaribu wote kamara liyadhhara ma fi qulubihim min alimani, kudhihira imo kalbini kako katika imani yimo wasabri wathabati, takhsabaratawa takamamina mujitu kwa takhunusurawa takhthibita katika hali hiyo ama takugadika. Wa idh yaqulu almunafiquna, wadhkur kumbuka, idh wakati yaqulu almunafiquna, munafiki wachihado, walladhina awaje fi qulubihim maradhun, yimo shaka karka balani ya mujitu kwa ita kwa nusura ingilo shaka hadire ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, takishtalila balani mtume mujitu na mtume we illa wanafakhi tu apa iharikishila munafiki wadirijisio najo antu imo shaka maana yafanyiza dhanna yao mbovu kama mujitu na mtumewe wafanyizo wenye imani dhaifu wenye shaka na munafiki wahadijisio kwa balani ya mujitu kwa ndisi jeshi hizi maji watila kapa na kapa harijisi kwa asita pata nasri mujitu na mtumewe ntayiko zao na kwa balani yao ntaziko maana isa tena mujitu subhanahu wa ta'ala dire wadhkur kumbuka idh wakati wa idh qalat taifatun minhum, baadhi yao waondoshere waambile wengine, ya ahla Yathriba, awaje munafiki wa muapo ama mayahudi wengine waingile waambile munafiki au la muqama lakum, lero ntakufaida ntakufadi ni kuwako apa lero ay la muqama lakum ay ya ahla Yathriba la makana lakum huna, nakana tafanyani hapa ni mizitani katika kurba hizi na shida hizi hadire la muqama lakum farji'u, irudireni irudeni Madina sikanateni hapa ntakuharikowani au munafiki na mayahudi wengine kuambiliwa wantu mu'mini na kuambiliwa wayastadhinu fariqun minhum an-nabiyya, awaje wengine imani zao dhaifu na munafiki wengine waondoshele wasuzushile idhni kamtume sallallahu alaihi wasallam, yaquluna wahadire inna buyutana auratun, waondoshele waambie nyumba zinu tupo huko zinagowatilowa wake na wana tu wako ni wote lazile hawaja takingia atakuwa rafadisha hadari wamwambie mtume sallallahu alaihi wasallam yaquluna inna buyutana auratun, ni ntupu mujitu kwa fedheha hadire wama hiya biauratin, siwo ntupu kwazo zitakenda zitakingiliwa ije in yuriduna ay ma yuriduna, hawapendi illa firara, illa kuondoka fakata tu wantu muumini wakakalila wathibitile apo munafiki na dhaifu imani wote idhihirile nani muumini wa haki na nani munafiki mujitu dhihirishize chimaliza na kuhada walau dukhilat alaihim loka wa ingililowa wo min aqtariha kamhindozi zote kawa ingililowa katika muwi thumma suilu lfitnata munafiki kawa uzowa kuwawo nao wanakenda shikamana na makafiri kwa biga islamu la atauha sulafanya hadi wama talabathu sikawalindre ili biha illa yasira habumotu sula kuondoka nao shikamana nao ay law dakhala aladuwu alaihim law aduwi kawa ingilila min jawanibi lmadina katika mpindo za Madina kawa ingilila kawa illa munafiki wako hapo thumma tuliba min haulai lmunafiqina chimaliza kaituluboa katika munafiki ao kawo alkhuruju an lislami kulawa katika islamu au lindimam ila alfitna tama kiingira shikamana na maadui la asra'u ilaiha sula kuwafanyize upesi walam yataakharu illa qalila skawaregire karage ba illa habumoto sula kuwaingire jisa imani zao ni dhaifu. Mujitu subhanahu wa ta'ala dire walau walaqad kanu Walaqad haqiqa kanu waliko ahadullaha wamtalle mujitu balani min qablu qabla apo la yuwalluna aladbara kwao hawapi mongo maana hawafakati katika zita watete balani nao, lakini munafiki wa kana ahdullahi mas'ula iwele balani ya mujitu kwa takhsualatoa mutakhisabatoa kikhsani ondoshero vunziro balani ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu subhanahu wa ta'ala ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ambile wa munafiki wanakuondoka fakatu zitani kulato hapa na masahaba wengine, qul wa ambile lan yanfa'akumul firaru hainsaidi isma chitu ni kuondoka fakata in farartum min almauti nchifakata na mauti kwa nakti ya kufa au alqatli ama kuondoka kublowa nchifakata hainsaidi isma chintu. Wa idhan la tumatta'una illa qalila hansali kuisha katika dunia anistereheshowe kalatoa kuisha illa qalila illa muddatan qalila ajarainu chimara ntakufa tu ublowa ba fawepeke maana ajara ishkoma takifilila tuwe yandishila jisa mujiri subhanahu wa ta'ala andishiro muntu taku takhadiro kuondoka fakatana qadari ya mujiri subhanahu wa ta'ala. Wa innama mata'u dunya qalil wistereho dunia ni habu moto takistereha itakumaliza. Qul hadiro ambile ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam man dha alladhi ya'simukum nani takondoko takin hafidhoni takin doroni min Allahi na adhabu ya mujitu in arada bikum su'an mujitu chisula ziwovu chisula kinhalika hadire man yastati'u an yahmiyakum nani takdiru kindora kinhafidha min qadari llahi na qadari ya mujitu idha arada bikum darran mujitu sula madhara kinhalika na takdiru kinrebela au arada bikum rahmatan ama mujitu subhanahu wa ta'ala chisuaina sula kuondoka kin rehema na takdiru kuondoka kureba rahma mujitu kinkoma takku takhadiro wala yajiduna lahum hawapati wo min dunillahi shokwa mujitu waliyan menye kuondoka kwa tawala amri wala nasiran wala menye kuwa nusura hawapati shokwa mujitu menye kunusura watu na tawala watu amri ni mujitu subhanahu wa ta'ala. Ay la ahada yamliku daf'a dararin takku muntu humilko kwaina kureba madhara aradahu Allah wa mujitu rasulo kwa tadhar kureba khadiri wala man'a khairin aradahu Allah li'abdin wala kumrebela khairi mujitu zaye sulo kumpa mtaana kwa kumuntu takhadru mrebela sahera fulani kila chintu taku hiyo ni hakika. Qad ya'lamu Allah qad haqiqa iwile na naiwa mujitu soko aye iwile takiwa na iwa saa zote Allahu nasulakinishani mujitu subhanahu wa ta'ala almuawiqina hadire wanakurago na wanakurebo wantu kulawa kendra zitani hadire minkum walqailina na wanakuondokuwa na kuambilo liikhwanihim nduza zao halumma ilaina ndoni kitu sendreni oko taalu ilaina watruku alqitala latanani sendreni mizitani nini khimpeleko takwandaka walikuwani mujitu subhanahu wa ta'ala na iwa wala yatuna alba'sa illa qalila ay la yahdharuna alqitala wa hudhuri karkazita munafika wa waovu illa qalila illa habumoitu hadire hudhuro. Chimaliza mujitu subhanahu wa ta'ala di ashhatan alaykum awa ni babakhiri yinu kajawabu za khairi jawabu hini mfoni ni mabakhiri hadire kinu ay hum bukhalau bi anfusihim ka nafsi zao wawele ruzao mabakhiri katika jawabu ya khairi kipeleka ruzao wa amwalihim alaykum mali yao kutomola khimpani ni mabakhiri hadire. Fa idha jaa alkhawfu ichia iyo shtisho iyo maana izozita fa idha jaa alkhawfu ra'aytahum fi ghayati aljubn maana ra'aytahum yanzuruna ilayka takuona nakhurangala taduru a'yunuhum hadi humir shamato yao yanakumira kalladhi kama uje yughsha finishila alayhi min almauti na mauti mfinishiro hadire nakuhada ay idha nazala alkhawfu dhahara jubnuhum khofu qitali shidhihira hadire ubikhi wao wafazauhum na shtisho chao hudhihira. Wa idha zala alkhawfu mara moja ichondoka Mujitu subhanahu wa ta'ala kwada fa idha dhahaba alkhawfu, mara moja tashimaliza ichimaliza kila chintu, salaqukum bialsinatin, hadire hinhamatani, bialsinatin kanrimi zao, hidadin, zinayomaso nrimi zao mihamasho minini kila chintu, ay hadire aktharu min allaumi waladha, hufanya mikodhi yao khin tanda, khin eta nin pesherowe nijisi na udhia. Ay salaqukum bialsinatin hidadin ay adhukum wa ta'anu fikum hin durra kakhsani fajisiyo bikalamin shadidin, kodhi nzito nzito, khinpo maana khinudho. Mujitu subhanahu wa ta'ala dire ashihatan ala alkhairi, ni mabakhili katika jawabu ya khairi, wana ubakhili. Wahum ashihatun ala alkhairi, kajawabu za khairi ni mabakhili hawapisi zao mbele. Ulaika au munafiki watu kama awoya lam yu'minu tawakamina faahbata Allahu a'malahum, mujitu burbushize hizo amali zao wanafanywa nao ni munafiki, ziburbushize na wana isma faida wala thawabu. Wa kana dhalika iwele basi hiyo ala Allahi kuondoka kufanya jisio kuburbusha amali zao yasira ni sahali mujitu subhanahu wa ta'ala. Chimaliza mujitu subhanahu wa ta'ala kwa da yahsabuna al-ahzaba, awa munafiki wanakhtosha al-ahzaba awaje mijeshi aje ya makafiri waondosha kumangeno kwa kupiga Islamu wafaketo lam yadhhabu kwa onda wakenda kutosha ruho zao kwa wako tu. Wa in yati al-ahzabu wachia awaje hizbu hizo wachia zishikameno yawaddu hutamana law annahum lo kuwao baduna hadire kuwao wako madurini fil a'rabi katika watu wa madurini na arabu mabadwi wako nao yasaluna an ambaikum wanakuza habari zinu tu lo maana wachia wade hata wachiruda wohutamana kwa wako madurini ya munafiki baidi nani kwa wanakuza habari zinu hizi wapeteni wa ublela wa wahalishila kupata habari zinu tu. Mujir subhanahu wa ta'ala de walau kanu fikum law hataka wako katikinu munafiki awo ma qatalu illa qalila hadire lam yuqatilu sikaondoka kupigana kwa kunani illa qalila illa habumoi maana sintisho nao ba Mujir subhanahu wa ta'ala fi dhahiri Mujir subhanahu wa ta'ala ya 21 ni muhimu watu muumini ambila mtume ndiye mfano mema kuondoka kwawe na mrasha chuawe nasula kwa mubli msura kamukeo mrashe mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mfano mema. Chuawe nasula kwa baba msura mrashe mtume. Chuawe nasula kwa muntu jirani msura mrashe mtume sallallahu alaihi wasallam. Chuawe kwa muntu islamu msura mrashe mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndiye mfano mema kurashiwa mujitu kwa laqad haqiqa kana lakum nwelele ni fi rasulillahi kamtume wa mujitu subhanahu wa ta'ala uswatun hasana ni mfano mema, qudwatun saliha ni mfano mema dire kanani lakini liman kamuntu kana yarju llaha nasukumero radhi za mujitu thawabu za mujitu na rahmaye wal yawma al akhira na nasulo siku ya akhira nakhtiyo iqabu ya mujitu nasulo rahma mujitu nakhtiyo iqabu ya mujitu. Basi mtume nawe ni mfano mema kuondoka kubarasha na mrashe mtume hadire wa dhakara allaha kathira na muntu mdhukuru mujitu kawingi kwaye mfano msura nawe ni mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwaye na kuondoka na mrasha katika stendoze na katika kauli ze na yaye faramiro kurasha na yaye rebero kureptama. Walamma raa almu'minuna alahzaba mujitu kufungulila isa na fungula isa mudile walamma raa almu'minuna muda wantu mu'mini awa jeshi ya Islamu na mtume maana alahzaba weno awaje jeshi kulu yilo ni kila chintu qalu hadha ma wa'adana Allah iyi ndiyo ibtila ije mujitu subhanahu wa ta'ala shtallo balani na mtume shtallo balani hadire wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu baramile lillah mujitu na mtumewe ay lamma raa ahlul imani aladuwa wal khawfa mudawin aduwi na shtisho chingiro alimu annama wa'adahum Allahu wa rasuluhu ya mujitu watallobalani na mtumewe min alibtilai kwaita kuondoka takuetera bara.
Mujitu de wala nabluwannakum, shtakileta mtihani, shtakileta si wanasri, na kuwaye Mujitu takuwa nusura, haqqun ni haki hakuwa nao bashaka. Fazdadu yaqina, wazidili yaqini Mujitu subhanahu wa ta'ala di wama zadahum baadi dile wasadaqa Allahu barami lilla Mujitu katika balani ya itetu kwa itamtile mtihani mtanawe, lakini nasri takuwa pa wantu muumini hadire wama zadahum yo jeshi kulu na kila chintu hicho taikuwazida illa imana, ni wazidile imani wa tasliman na kurasha tuksalima amri zao kwa unasimama na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mujitu subhanahu wa ta'ala na kudhukura muumini wantu munafiki ni aksi hiyo muda amri ziwe shadidi izda dire waondoshele wafakete na zingine, lakini watu muumini hadire wakati wa mihna hadha ma waadana Allahu fatazdadu thiqatuhu billah. Muntu muumini muda mtihani shadidi kurba dibu maradhi shadidi ya melelo thiqa yake kushikamana kufungamana na Mujitu subhanahu wa ta'ala badili yake kuondoka kwa dhaifu iman na fikra zabu zingine. Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa sifa katika watu muumini ndio wakuwabli wakakalila watutubalani chimaliza ufurishizo balani adilo wako wengine waliko muda ghazwatu Badri tushiro wengine takuondoka kudirka watete balani lo ichia zita zingine chitakuwako chitabigana mpaka nasi pata nasr ya mashahada wapete katika kubloa Mujitu subhanahu wa ta'ala dire minal mu'minina katika baadhi ya watu mu'mini rijalun wa muwantu rijal wakakalila sadaqu wa baramile lilla yo ahdi yao teto ma ahadu Allah alayhi yao balani yao mtalo Mujitu subhanahu wa ta'ala wadire watimize. Faminhum katikao baadhi yao man qada nahbahu ay waffa biahdihi, timize ahdi yaye treto kwa zita schia kwa mi takhpata kenda Badri shalayete mishpata zita zingine schia za Islam takuya waenzele katika zita hadire wafa biahdihi alladhi ahada Allahu alayhi hatta mata, paka pete naye kufa kwaye pete shahidi. Faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir ay yantadhiru ma wa'ada Allahu bihi, na wengine watapata kufa wako wanakulinda izije thawabu kamujitu subhanahu wa ta'ala wa shahadati, na kulinda shahada kwaye nakpata shahada. Wama badalu, wala tawakubadila tabdilan, iyo balani ya watetu kwa ibadilile tawakubadila wasimeme ni marijal Mujitu subhanahu wa ta'ala katika wantu mu'minina ao. Faminhum man mata fi sabilillah, baadhi yao wafile katika dira Mujitu. Wa minhum man lam yamut, na baadhi yao ntawakuondoka ntawakufa, wama zala yantadhiru shahada, lakini ummo katika ndile unakugaza kupata shahada. Walam yughayyiru ahdahum, tawakubadila balani yao mtalo Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu subhanahu wa ta'ala die liyajzi Allahu, kuondoka kuwajaziriza as-sadiqina, awaje wa baramalilla hadire wenye sidqi bisidqihim kalilla yao Mujitu subhanahu wa ta'ala takuwajaziriza janna. Wa yu'adhiba almunafiqina, na kuondoka kuwaadhiba na kuwaakiba munafiki hadire inshaa chisula chwao inenzele karkandila ya nifaqi yao bila kuondoka kuleta toba. Mujitu subhanahu wa ta'ala takuadhiba munafiki au takuaqiba au yatuba alaihim chwaye Mujitu subhanahu wa ta'ala sula kuwa dirka kuleta toba takuwasameha taktakabala toba yao hata kama waliko munafiki. Inna Allah haqiqa Mujitu kana wele ghafuran ni mwenye samiha, rahiman ni rahimu Mujitu jalla jalaluhu. Aya ya 25 Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa hada waradda Allahu alladhina kafaru, Mujitu warudish khaibina awaje makafiri wafashikameno kabila nyingi kuya kubulwa mtume. Waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim, kadirifu zao khaibina, mikono mitupu warudiro hadiri lam yanalu khaira, tawapata nasri kwa kuondoka kwa wasulilo kwa kumubla mtume na masahaba kumaliza habari ze, tawapata nasri na nguvu dini pete nguvu na nasri lazeka Mujitu ishikize malaika na ishikize pepo halishire. Wakafa Allahu tosha Mujitu almu'minina alqitala Mujitu subhanahu wa ta'ala wakafa almu'minina alqitala birrihi, watoshereze maana Wantu muumini izo zita kipepo shadidi walmalaikati na malaika. Wa kana Allahu wele mujitu qawiyan hadire ni menye nguvu ntakumshindo nguvu za mujitu subhanahu wa ta'ala na tumilile nguvu ze apo na shinzile nasri wapele wantu muumini saiti tubalani azizan ni mshindri mujitu ntakumshindo mujitu subhanahu wa ta'ala. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, takuna iwa jundi za mujitu illa imeneta ipepo hubadilika sio menewe hifanya ni jeshi. Wa anzala alladhina waishkizize alladhina waje dhaharuhum wasaidilo makafiri Mayahudi awa Banu Quraidha na wengine waondoshele wavunzile ahdi washikamene na makafiri kuondoka kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anzala alladhina dhaharuhum min ahli alkitabi, katika ahli alkitabi awo Mayahudi, min siyasihim, katika mijumba yao watomere mikuta yao. Waqadhafa fi qulubihim ar-ru'ba baada ya Mtume sallam kwa malize kila chintu wa ile awa Mayahudi awa wako washishila wengine ublela. Wa khadhafa tile Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala fi qulubihim ar-ru'ba, tisho cha ingilo fariqan taqtuluna, wengine kwa ubla, wa ta'siruna fariqan, wengine kwani kuwashika kuondoka kwani na kuwashika. Anzala Allahu alladhina saadu al-ahzab, awajaondoshwa wasaidilo ahzabu awa Mayahudi awa min ahli alkitabi min husunihim, mahala wachahafidhu zao mijumba yao mujitu watomere. Wa alqa fi qulubihim alkhawfa, tile tisho katika kalbi zao. Faqatala almuslimuna minhum, baadhi yao ublela kashitendo hicho chao nso wabadilishiro wapela amani tula kuisha karaha wafanyizo adui washikamana na maadui kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa asaru akharina, wengine washishila wakhafareta. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwada wa awrathakum daharishizi baada kwa tomora wa awrathahum daharishizi ardhahum tizao hizo daharishiza Islamu, wa diyarahum na majumba yao watomela dari paka wengine peka Khaybar na wake Khaybar watomela kapo paka watomela pesha Sham na mara zingine. Wa amwalahum na mali yao mujitu daharishizeni. Wa ardan lam tatauha nanti ntasa ntankukala ntankenda mujitu wapele bishara kwani ntakuondoka ntakhshika ni Khaybara na mala zingine na Fursi na Rumi na mala zingine zote. Wa kana Allahu wele mujitu hakika mujitu dire ala kulli shay'in qadira, ila kila chintu hu khadira mujitu subhanahu wa ta'ala. Chimaliza mujitu subhanahu wa ta'ala kwa ya ayuha nabiyyu, ewe mtume, qul li azwajika, waambile wakeo mtume wa sallam wakekendra, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya, walikuwa wambile sina sisi nasula numba zinawamo zombo zinawamo iyi zinawamo iyi tachina chintu china kudibika ni kama masatelo Mtume wa sallam. Mtume wa sallam mwambile chiwani nasula kwa kunami ka khair na furaha jisa mujitu mpero kila chintu i dunia ina pituandila tu mujitu takin paningi oko na chiwani hanpendi na kisula i dunia to kila chintu mina kinfaisahari na kinfofisha na kipata khazino na kimpo talani isa wapela ikhtala. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ya ayuha nabii, ewe mtume, qul li azwajika, au wakeo wanakhabujisio kwa wanasulu dunia nasulu zintu nao waambile in kuntunna chiwani nwere turidna alhayata ad-dunya nasula uhayati wa dunia wa khiyari hadire wa zinataha na shobu za dunia tu nasulo fataalaina ndoni umatti'ukunna ay takinisterehesha kataraha takinfanyiza sahari kwa mikinlata wa usarrihukunna takinlata sarahan jamilan adi ulatum sura bila kula no koreshano asula dunia kila shida kila kitu ivukile hadire wape khiyari Mtume sallallahu alaihi wasallam pero Mujiri subhanahu wa ta'ala ambi waambile nanko wa in kuntunna chiwani nani nanko turidna Allah nasula radhi za mujitu wa rasulahu na radhi za Mtume sallallahu alaihi wasallam wa dara al-akhirata na neema za akhira katika janna fa inna Allah haqiqa mujitu basi sawaratani jisi hali sawiko fa inna Allah haqiqa mujitu adda lilmuhsanati wa darbatilile wajiwake wema min kunna katikino atakondo sawaratu ajran adhima ajrin kulu nayo ni radhi za mujitu ni maghfira ni janna ni thawabu na ni janna ya mujitu subhanahu wa ta'ala.
Waondoshere watalile radhi za Mujitu na radhi za Mtume na numba ya akhira kuliko ijumba ya dunia. Mujitu subhanahu wa ta'ala dire chimaliza na kuwabayinira zema nchifanya ziwovu ni madama ni wake Mtume na daraja nkulu kani kwa kuna Mtume nchifanya zema, zema zinu ni kamara mbili thawabu, na nchifanya ziwovu zinu dhambi so kama watu wengine iwani. Ya nisaa annabii, eni wake wa Mtume, man yati minkunna bifahishatin, muntu takuondoko katikinu takfanyo maovu, madhambi makuru maovu, kadhahiri mubayinatin, kadhahiri, yudhaaf laha aladhabu dhifaini, takfanyilizoa takpanzanyilizanoa adhabu kama mara mbili zaidi ya watu wengine. Wakana dhalika, iwele iyo maana yakfanya jisio Mujitu ala Allahi kamujitu yasiran, ni sahali kuondoka kinadhiba kama mara mbili. Mujitu subhanahu wa ta'ala chimaliza na kuhada waman yaqnut min kunna, na muntu takuwa na kuondoko na mtiio Mujitu na mtumewe, takuwa mutii lillahi, tamtiu Mujitu na mtumewe, wa rasulihi, wa ta'mal salihan, chimaliza takuondoko takfanya amali njema, nu'tiha ajraha, na ye ajri zishtampa marrataini, kama mara mbili kuliko watu wengine. Wa a'tadna, chiwa darbatilile, laha, chimdarbatilile muntu katikinu takuondoko tamtiu Mujitu na mtumewe na takfanya amali njema, chimdarbatilile rizqan karima, rizqi sura Mujitu subhanahu wa ta'ala katika janna. Mujitu subhanahu wa ta'ala maana daraja nkulu chi darbatililo. Ya nisaa annabii, eni wake wa Mtume, lastunna ka ahadin min annisai, ni suo kama wake wengine, daraja yinu ni nkulu adire. Inittaqaitunna, lakini nchimtia Mujitu hakutakirikomonika daraja nini wake wa Mtume Muhammadi adire. Fala takhda'na bilqawli hadire, sifanyeni kodhi zinu nororo jisi mudani na kodho na wantu, sikodheni kodhi zinu nororo kama kulegeza legeza wado maana nororo. Kwa sababu gani? Dire fala tulayinna alkalama, sifanyeni kodhi nororo nororo jisi maa rijali, pamoja na wabli. Fayatmaa alladhi fi qalbihi maradun, sendeka imingira tamaa uje kalbini kaki mo maradhi na kambilowa maradhi ya shahwa tamano tamano wake khuna sio kaingia khutamana hadire. Wa qulna qawlan ma'rufa hadani ay takallamna bikalamin ma'rufin, kodhi sura sura, kodhi munasabu za muhimu kodha malize kalante mani maana bashata bashata na wabli. Waqarna fi buyutikunna, Mujitu subhanahu wa ta'ala faramira na kila wakiwa Islamu turani katika nyumba zinu, hafidha ndugu zinu, ndio wafanyiza wabli kuondoka fakata fanya mikazi, kuondoka kudibika, kuondoka muke ni kama queen kwa kujake ndi kila mubli kunetera numba ye na kila chintu che kwa inafanyiriza fi buyutikunna. Wala tabarrajna, wala sondoke kudhihirisha, sidhihirisheni shobu zinu kawantu ajnabi, tabarruj aljahiliyati alula, maanaye jisa katika jahiliya jisa chivalo valo chitere chitere zamani, fanyeni jisiyo. Wa aqimna salata, ondokani simikani sala ni mtume. Wa atina zakata, tumurani zaka. Wa ati'na Allaha wa rasulahu, mti'ni Mujitu na mtumewe. Innama, haqiqa yingine siwo, yuridu Allahu, Mujitu rasula, liyudhhiba ankum rijsa ahla albaiti, Mujitu subhanahu wa ta'ala sura kinondolela madhambi ahla albaiti, wayutahhirakum, na kinsafisha tathiran, usafisho msura barabara. Mujitu subhanahu wa ta'ala kintahira katika taa, kwani na kuondoka na mtia Mujitu na kepuka maasiya, tahira qalbi zinu, numba zinu zinawe numba usimikwa sala za taa na kuwani ni baidi na kuondoka kuvala shtere shtere kama wa Kiislamu ni muntu sura kwa ina kuondoka na kuhafidha ruhuye Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa wadhkurna, chimaliza kumbukani Mujitu subhanahu wa ta'ala an yadhkurna wa yatadhakkarna, maana dhukurani na kumbukani ma yutla fi buyutikunna, ije nakhsomowa Jibrili na kishikilo katika nyumba zinu.
Qur'ani na kishikilo katika nyumba yenu, min ayati llahi, aya za mujitu, wal hikmati, na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko katika nyumba zinu, maana sote kama wake hadhini tukodomukia Mtume nangaleni nafanya maasi afanya jambo mbovu. Inna Allah hakika mujitu kana vile latifan, ni mwenye na harisi zaidi, khabiran, na kuona kila chintu na kila moyo tamkhubura zaye ondoshero fanyizo mujitu subhanahu wa ta'ala tamkhubura. Chimaliza iyo mudao weno jisiyo kwa utakupata thawabu mara mbili wabli upata jisi wake wingi wabili Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah nasi chinayo ni mbona dhukuru wabli tu wabli mujitu. Hii aya hii itakuwa ndio ya akhiri katika darsi hii, nyingine shitakina darsi ya pili. Mujitu subhanahu wa ta'ala innal muslimina wal muslimat, waislamu wabliba na wake, walmu'minina walmu'minati, na utakupata daraja utakuwa na arkanul imani sipatikeno kawo ni walmu'mini wabli walmu'minati na wabli na wake mu'mini, walqanitina na wajhum ti'u mujitu karka wabli, walqanitati na wajhu wake hum ti'u mujitu na mtumewe, wasadiqina wabli wa baramalilla, wasadiqati na wake wa baramalilla, wasabirina na wake wabli husawarato muda wa mujitu watu mtihani usawarato, wasabirati na wake hondoko usawarato muda mujitu watu mtihani, walkhashiina wajhum tiyo mujitu wabli, walkhashiati na wake mtiyo mujitu, walmutasaddiqina na wajhu tumuru sadaqa wabli, walmutasaddiqati na waje wake tumuru sadaqa, walhafidhina furujahum wabli hondoko hafidho farji yao hondoke ipeleki mahala ka haramu hendroka wake wao na mahala yake halali tu, walhafidhati na wake hafidho farji zao wapeleke illa kamubliwe ka halali hadaruwe ka haramu, wadhakirina Allah na wabli hum dhukura mujitu kawingi kathiran kawingi, wadhakirati na wake humdhukura mujitu kawingi, awote dhukurula ihi nini ije yao mujitu afanyilizeni wadarbatilileni. A'adda Allahu wantu mu'mini, wantu wa baramalilla, wantu wasabiri, wantu wenye kufunga, wasaimina saimati wenye kufunga wabli na wake, walhafidhina furujahum walhafidhati wenye kuhafidha farji zao kila chintu. A'adda Allahu lahum mujitu wadarbatilile wantu kama au wabli banawake maghfiratan, kusameha dhambi zao, kuburbusha dhambi zao, wa ajran adhima, na ajri kulu mujitu subhanahu wa ta'ala. Ajri nkulu ni thawabu, ajri nkulu ni radhi za mujitu, ajri nkulu ni janna ya mujitu. Mujitu subhanahu wa ta'ala nashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna ilma, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.